Kwa familia yangu, babangu ana wake wawili, mamangu ndio mke wa pili mdogo. Sasa sisi tumelelewa kule upande wa Kericho, lakini kwetu ni hapa Kisii.
Hebu rudia, mamako ni mdogo?
Ndio, mamangu ndio mke wa pili.
Mamako.
Ndio, ana watoto wanne. Sisi kwetu tuko wasichana wawili, wavulana wawili. Kwa bibi mkubwa wasichana wawili, wavulana wawili. Sasa ni venye nimesema, mamangu amelelewa, ametulea upande wa Kericho pamoja na babangu, lakini mke mkubwa nyumbani.
Ehe.
Sasa wakati tumelelewa, tumegrow hadi nimemaliza form 4, babangu alipata retirement akarudi nyumbani
Ehe. Kwa mke wake wa kwanza.
kwa mke wake wa kwanza.
Ehe.
Mamangu akabaki sehemu za Kericho.
Ehe.
Sasa hapo ndio babangu aliacha kutusupport.
Kwa sababu alipanga mamako.
Wakati
Na mamako anaitwa mpango wa kando. Kwa vile alimpanga tu, love ikishakomaa imezeeka, anajua mahali pa kurudi.
Lakini mamangu amejenga hapo nyumbani.
Hapo nyumbani huko.
E, anajulikana.
Mbona hajaenda? Kujulikana sio tatizo.
Hajaenda kwa sababu yeye bado ako huko kikazi na ako na watoto wengine anawasomesha.
Unajua kwa nini baba ameacha kuwa support?
Hapana.
Amerudi kwa ndoa yake. Ungesikiaje wakati wewe babako amechukuliwa na mwanamke mwingine wameenda Kericho na mamako na nyinyi mbaki nyumbani? Ungesikiaje?
Vibaya.
Wakati ule mamako anakaa naye Kericho na anafanya kazi, si alikula mingi sana kwa baba, na baba alikaa naye sana kwa nyumba mara mingi. Yule alikuwa aoni baba.
Hiyo wakati baba alikuwa pale Kericho, mama alikuwa anafanya kazi na baba anafanya kazi, walikuwa wanafanya sehemu moja.
Na wanaishi pamoja.
Wanaishi pamoja, lakini ilikuwa mavutano kati ya kuprovide kwa nyumba. Baba hakuwa anatoa pesa.
Na wakati huo alikuwa anashinda kuna mamako tu.
Lakini hatoi pesa.
Na yule mama nyumbani alikuwa muoni.
Alikuwa muoni, lakini yeye alikuwa daktari, yeye ni daktari huko
wapi?
Hapo nyumbani yeye ni daktari.
Akiwa daktari ako na haki ya kukaa na baba nyumbani, manake ni bwanake.
Ya, baba alikuwa na travel.
Ile ambaye alikuwa anasikia mamako akichukua muda na baba sana.
Baba alikuwa na travel.
Lakini sio vile mamako alikuwa anakaa naye huko.
Yeah, kitu ilikuwa inafanya wanakaa pamoja na mamangu ni ile walikuwa wanafanya kazi pamoja. Alafu wale watoto wa bibi mkubwa walikuwa wanakaa na sisi huko Kericho. Tulikuwa tunakaa pamoja. So after hapo babangu aliacha kusupport watoto wake wote, wa bibi mkubwa na bibi mdogo. Sasa pesa yake iko inaonekana hadi wa leo hii. Nilijoin Kisii.
Kuna siku ulisikia babako anatamani kuleta mwanamke watatu?
Kuna siku hiyo mavutano imekuwa, babangu alikuwa anataka kuleta mke watatu.
Mwanaume yote ambaye anaongeza mke wa pili, macho yake bado iko hivi, ataleta watatu ukiangalia. Na we mke wa pili furahia, lakini usifurahie sana ukiletwa uwe mke mwenza mahali. Huyo mtu ako na roho ya usherati, ni tamaa ya mwili. Wakati atatafuta watatu utaachwa hivyo hivyo. Urafiki na love inazeekanga. Na wewe watatu ukiletwa, huyo mwanaume anaongeza wanne, ukiwa na macho unaangalia hivi. Mulipatana kwa club na ukaoleka. Leo unalia bwanako anashinda kwa club, pastor niombea, anakunywa pombe. Saa zile alikupata, mulipatana kwa club, mulikunywa pombe kabla mjaoana. Ulijua unaolewa na mlevi. Why do you cry now?
Wakati mzee anakuongeza mke wa pili, ulijua huyu mtu ni msherati, ananichukua mke wake na kuna mke nyumbani na watoto. Haya, ulikubali ukaongeza mke wangapi? Akileta mke wa tatu, why do you claim? Why making noise? Mamako anavutana na yeye kwa nini? Na wakati alikuwa anaongeza kwa mke wa mtu alifurahia?
Mavutano ilikuwa kati ya bibi mkubwa na babangu, alikuwa anataka kuongeza mke wa tatu.
Hata wakati mamako analetwa ilikuwa ni kuvutana.
Kulikuwa na kuvutana.
Uliona?
Hapana, nisikuwa nimezaliwa, lakini mamangu huwa anatueleza historia.
Unatamani kuoleka mke wa pili?
Hapana.
Kwa nini?
Mamangu alitukataza, alituambia tusiwahi tamani.
Kwa hivyo kama mamako anawakataza msivute bangi, bangi ni nzuri?
Hapana.
Kama mamako anakaa kwa ndoa ya mtu ni yake?
Hapana.
Suppose wewe ni mwanamke na umeolewa na bwanako na kuna pesa anafanya kazi, alafu mwingine ameletwa tena na akapenda huyo, automatically mwanamke wa pili anapendwanga sana. Na unaona baba analala huko aji kwako, si ni uchungu? Leo watoto wangu, naomba haya madhabahu ya wakombwe nyinyi wawili tu. Hizo barabara za wazazi hamutafuata. Nyumbani ikombolewe na nyinyi pia mkombolewe saa hii.